Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pili kukushukuru wewe kwa kuweza kuja kutufungulia mkutano huu, na pia kukushukuru kwa sababu hata zile shughuli zetu za taasisi inayoiongoza hivi sasa ya Tanzania Center for Democracy ama Kituo cha Demokrasia Tanzania kimekuwa kinafanya kazi vizuri tangu ulipoingia madarakani na ndio kimepata uhai mpya. Kwa hilo tunakushukuru sana. Tulianza na mwenyekiti kijana wangu marehemu mama yake akiniita kaka, ndugu Zitto Kabwe, na baadaye akaja Abdurahmani Kinana, makamu mwenyekiti, kuweza kuimarisha taasisi, na mimi ndio nimechukua usukani toka kwa Comrade Kinana. Tulifanya mkutano wa wadau wa kitaifa kujadili hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na mkutano huo uliongozwa na kauli ulioitoa ulipokuwa unalihutubia bunge, na ulisema, na ninanukuu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Vile vile falsafa yako ya R4 iliongoza mjadala tulioufanya kwenye mkutano huo. Kwenye mkutano huo, baada ya kujadili, kuna mambo ambayo tulifanyia maazimio na tutayaleta hapa, lakini kwa ufupi tu, kwa sababu upo ukiyasikia moja kwa moja yale ya kina, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Kuhusu swala la katiba, mkutano ule ulikubaliana kwamba mchakato wa kupata katiba mpya uweze kuendelea ili tuweze kupata mchakato utakaokamilisha zoezi hili. Lakini pia mkutano ulibaini kwamba kwa muda uliopo huenda haitakuwa rahisi kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Hivyo basi, Mzee Cheyo alitukumbusha kwamba chini ya uongozi wakati ule akiwa katibu mkuu Comrade Kinana, TCD ilitoa mapendekezo kuhusu umuhimu wa kufanya mabadiliko madogo kwenye katiba iliyopo hivi sasa ili tuweze kujenga mazingira mazuri kuelekea uchaguzi mkuu 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Na mambo hayo ni madogo, nitayataja tu halafu niende nikakae kwa sababu sifungui mkutano mimi. Kufanya mabadiliko ya kifungu cha 74 cha katiba ya hivi sasa, tume huru hiyo iweze kusimamia uchaguzi mkuu na vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwepo kwa mgombea binafsi, kufanyia marekebisho kifungu cha 39(2) cha katiba ya sasa kuhusu rais na kifungu cha 67(1) kuhusu wagombea ubunge. Kuwa rais atangazwe akishinda zaidi ya 50% ya kura, kwa hiyo kukirekebisha kifungu cha 41(6). Na vile vile uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani, kwa hiyo kukibadilisha kifungu cha 41(7). Tuna imani kwamba mapendekezo haya ambayo tutayaeleza kinagaubaga kwenye mkutano huu yanaweza yakatujengea misingi mizuri ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na nina imani kabisa ikiwa mambo haya utayasimamia, pia inaweza ikawa ajenda nzuri ya kwako kwamba nahitaji kukamilisha mabadiliko niliyoyaanzisha. Ukienda na ajenda hiyo 2025, patakuwa na kazi kubwa ya kuweza kuipikwa ajenda hiyo. Kwa hiyo tunalosema sisi hapa ni kukutia moyo kwamba haya mabadiliko uliyoyaanzisha Na ile huruma yako ya kujali hata mtu wa kawaida, wengine tunajua namna unavyopoteza muda kuwajali watu wa kawaida wasiokuwa na chochote. Ukiendelea na hilo utakuwa na ajenda nzuri 2025. Mheshimiwa Rais, umefungua mikutano ya hadhara. Nitakwenda Tabora, nitatoa mkutano wa hadhara hapa. Sihitaji kubadilisha hii kuwa mkutano wa hadhara. Nakushukuru sana, asante sana.